Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Hold God.
Mshikilie Mungu.
It's not every word that I love you is a word.
Sio kila neno nakupenda ni neno.
There's some word love is a word of destruction.
Kuna baadhi ya maneno nakupenda ni maneno ya uharibifu.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Yes.
Ndio.
Because I'm seeing a man, I love you, I want to marry you. Da, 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 da.
Kwa sababu namuona mwanaume anasema nakupenda,
And they ask you, let us meet, ngoja tuonane, tutaongea na nini? Umeelewa? So be careful, eh? Umenielewa, eh? Ah, okay. Yes. Kaona daddy ameenda kule. Kweli kabisa. Because there's a man I'm seeing him calling you.
kwa sababu kuna mwanaume namuona akikupigia simu.
Uende kwake mtembelee. He will never do anything for you.
Atafanya chochote kwako, lakini baada ya kwenda kule
But after going there, I see yourself being in jail.
na kuona mwenyewe ukiwa gerezani.
Eh?
Yupo mwingine ambaye alikuwa amenipigia kila muda, ananipigia, nataka nikutane naye, lakini mimi nikawa sitaki. Anaimba kwaya KKKT.
Uh-huh.
Yeah.
Sasa ile KKKT atakayehamishie kwako. You know, when you are blessed, you are blessed.
Unajua ukibarikiwa umebarikiwa tu.
You should not worry.
Usiwe na wasiwasi.
Yes, when you are blessed.
Ukiwa umebarikiwa.
Life is all about having Jesus.
Maisha ni yote kuwa na Yesu.
That's all.
Hiyo tu.
If you think you lack something,
Ukiona kama umekosa kitu fulani, hakuna ulichopoteza rafiki yangu.
nothing you lose, my dear. You have done your part.
Umefanya sehemu yako.
Umenisikia vizuri eh? Ninaona inafika hatua mtu anakuambia na kuambia na kumwisha siku unasikia unaenda kwake kumtembelea ili mkapige story. Stories zinakuwa story. Are we together? So be careful, eh? Endelea kuwa makini.
Sawa. Sawa.
I'm seeing to you a very good husband. They came many, they want to marry you, marry you, marry you. All of them, they are liar.
Wamekuja wengi wanasema nataka kuoa, nataka kuoa, lakini wote ni waongo.
Dadi, ni kweli, na juzi nimemblock mtu kwa sababu amenisumbua, anaambia mambo ambayo hayafai. Mimi nimemblock.
Amefanyeje?
Ananiambia mambo ambayo hayafai, eti njoo tuzini, sijui kuna yule kwenye Biblia kuna yule kahaba alizini akasamehewa, tutatubu. Nikamwambia yule kahaba alizini kweli, alisamehewa, lakini aliambiwa hivi asirudie hiyo dhambi. Nikamwambia mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi
Alisemaje? Alisemaje? Hii ndio akuoe.
Sielewi, mimi ikabidi nimblock.
Ukamblock? Asifanyeje?
Asinichanganye. Oh.
Good job, okay, fine. God loves you. God loves you. Sit down.
Amen.
Yes. A very bright man. But keep holding God.
Thank you.
I'm a young like you. Eh?
Yeah.
What made me to be here is Christ.
Yeah.
So sometimes we learn through things. We can learn through reading. We can learn through hearing. We can learn through seeing. But the power when we learn in action. If God can change a person like me and make me a leader, the same God will change you. What you need, give him your heart. Give him your heart. He has the way of your life. Very bright way of your life.
Thank you.
Yes, sometimes because of teenager, we can just ignoring things. Sometimes, being born again, being deep to Christ, there are some things, you cannot do because, when you're young, you need to do this. You say, if I do this, it's the sin. I do this, it's the sin. If I this. But sometimes we need to think twice about our life. Yes. So God loves you so much.
Thank you.
What I'm saying, open your heart to Christ. I'm seeing your life in the way of Christ. I'm seeing your life in the way of Christ. Out of Christ, I'm still seeing destruction. God loves you so much.
Thank you.
My life's
going to change now. My life's going to change now.
Jesus, mighty name. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.